Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu.
Muda mwingi watoto unaona wanacheza mitaani, vipindi muda mwingi vinawapita. Sasa nashindwa kuelewa ni nini jukumu la serikali juu ya wanatusaidia nini juu ya shule yetu, kwa sababu unaona hapa vyumba vya madarasa ni shida, muda mwingi watoto wako mitaani. Kwa hiyo kwa binafsi yangu mimi ni kero.
Kuna kamkwaju huko juu. Mtoto asipozagaa hapa, ina maana anaenda kwenye kale kamti kule. Tujitahidi wazazi, kwa sababu mwalimu anakuwa na muda wa kukaa darasani, hana muda wa kwenda kwenye kamkwaju kule. Kwa hiyo sisi tukifika pale, mtoto akishafika, lete daftari hapa kabla hujapata msosi. Unaangalia hajaandika yeye, kwa nini hujaandika nini? Kesho njoo huku, hivi ndio utagundua kama alikuwa kwenye mkwaju au hakuwa kwenye mkwaju.
Ni juu ya watoto kupandishwa juu ya mlima kwa ajili ya uporomoaji wa mawe ya ujenzi wa shule ya msingi Shanwa. Sasa nataka kutambua kuwa watoto hao waliajiriwa kwenda kuporomoa yale mawe mlimani au la.
Kulikuwa na wananchi hapa, tulianzisha mchango. Huo mchango tulianzisha mchango wa shilingi 5,000. Nakubali kabisa. Ilichangwa shilingi 160,000. Tena kuna mtu ambaye aliteuliwa kuchangisha hiyo laki nane, tukapata 160,000. Ikakataliwa kwamba mchango hamna tena. Wakati huo 160,000 tumechanga. Tena yupo hapa hapa sasa hivi, hata nimtaje. Tena tumempa hela kwa shida. Tilipo 10 kwa mateso. Sema ni mvumilivu. Tulienda kwa shida. Tukapata tena 150,000 kutoka kwenye kata ili kumlipa huyu bwana aliyetuchimbia mawe. Sijamuona mimi mtoto kwenda kuporomosha mawe. Mimi sio kwamba labda nilikubali tu kwa raha kwamba safi ndio nitakuwa nachangisha. Mimi nilikubali kulingana na shida ninaiona hapa shuleni, kwa sababu sisi wote tunaona darasa linajaa, mtoto anakaa mpaka mlangoni, ubao utauonaje? Mtoto amekaa mlangoni. Nilikubali, lakini ni kwa shida ninayoiona.
Madawati ya halmashauri yapo, walishotuambia madawati yapo mengi ya kutosha, ila shida sisi hatuna vyumba vya madarasa, tutayaweka wapi?
Ndugu zangu, mimi naomba tusiwa disappoint hawa walimu huku mbele. Wanafanya kazi kubwa sana. Tuendelee kuwapa ushirikiano. Badala ya kuwanyoshea kidole, wanapokosea tuna wajibu wa kuwasema. Lakini tusiwanyoshee kidole lawama. Mtoto kuja kutokwenda shuleni, kutokuingia darasani, ni jukumu lako mzazi kufuatilia. Sasa wewe ufuatilii. Unategemea mwalimu akuandikie barua kuita nyumbani? Mwalimu mkuu, watoto ambao hawaingii darasani kuanzia leo wasiingie darasani, watoe michango ya matofali, watoe michango ya simenti. Hapo sasa hivi utaanza kuona vichwa vinachemka hawa wazazi. Kila siku utaona mzazi anakuja kugonga hodi hapa. Amekuja. Bila kufanya hivyo ufuatiliaji hautakuwepo. Na bila kufanya hivyo maendeleo ya wanafunzi darasani hayatakuwepo. Mimi naomba wazazi tuanze kuwa na ushirikiano. Lakini pia tusemane huko mtaani, shule hii yenye wanafunzi 1560 hapa hatufiki 60, hapa hatufiki 60. Tukijumlisha na huko hatufiki 60. Maendeleo yanapatikanaje? Kwa hiyo lazima tuweke mpango mkakati wa kuhakikisha wazazi wenye wanafunzi hapa shuleni wanafika, na hili lazima nyinyi mlibebe. Msipolibeba hili, shule hii itaendelea kuwa ya mwisho kila siku.
Wazazi hawaji kufanya uchunguzi hapa shuleni, ila wanafanya majungu mitaani. Kwa hiyo mimi nawapongeza walimu, naombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajaze subira na awape moyo, msichoke walimu, jitahidini. Hizi ndio changamoto.